Mweta, mimi ni mratibu wa kahawa wilaya ya Lushoto. Kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifuatiwa na Waziri wa Kilimo pamoja na Bodi ya Kahawa kwa kutuwezesha kuanzisha kitalu hichi hapa. Kama mnavyokiona kitalu ni kizuri. Tunashukuru. Hapa siku mbili zilizopita Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja kukizindua hichi kitalu, na baada ya kukizindua mwitikio wa wakulima kuchukua miche ya kahawa umekuwa ni mzuri. Tunashukuru hadi sasa hivi tunaona miche tena itakuwa michache kwao, kwa sababu wanafanya kuigombania, kwa sababu huu ni msimu wa mvua, kila mkulima anataka awekeze kama walivyoelekezwa, kama tulivyo. Kwa hiyo wananchi tunashukuru, wa Lushoto wameitikia, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama mnavyoona sasa hivi wananchi wanafanya kugombania huku miche waweze kwenda kupanda mashambani kwao. Pia tunashukuru kwa kuwa sasa hivi zao la kahawa lina soko kwa wilaya ya Lushoto. Mwaka wa jana tuliuza kilogramu moja shilingi 4,000. Hii ni bei ya soko la ushirika. Na baada ya hapo wakipeleka watu wa ushirika, wakipeleka kwenda kuuza, hela ikiongezeka kule wanakouzia wanakuja kuongezwa tena alfu alfu. Kama mwaka jana ilikuwa bei ni 4,000 bei ya awali, mara pili wakaja kuongezwa 1,000 moja. Na mwaka huu pia bei ndio hilo hilo 1,000 kwa kilo, na wameshakusanya kahawa. Wito wangu kwa wakulima, jamani, wakulima wa wilaya Lushoto na washauri, tuzimeni zao la kahawa. Zao la kahawa sasa hivi ndio zao lenye kipaumbele kibiashara, zao ambalo hata ukihifadhi haliwezi kuharibika, haliwezi kuexpire. Ukianika kahawa yako vizuri, ukaiweka vizuri, ukaihifadhi vizuri, kwa kweli kahawa inalipa. Wito kwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali waweze kuhamasisha wananchi kulima zao la kahawa kwa kuwasaidia, kama diwani hapa wa Manolo alivyojitolea. Diwani wa Manolo amekuja na usafiri wake hapa kwa ajili ya kubeba miche ya kahawa na kuwapelekea wananchi wake. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wengine waweze kuwawezesha wakulima wetu. Wakulima wetu wengi wana hali za chini. Mtu kumtoa mtu Lukozi au kumtoa mtu Mlalo aje achukue miche Lushoto ni kazi. Kwa hiyo madiwani wanavyojitolea kuwafikishia pale kwa ukaribu, nao wanapata motisha.
Twende. Mimi kwa jina naitwa Mustafa Mbwana Bakari, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Manolo. Leo nimefika katika eneo hili ambalo lina zao hili la kahawa, zao ambalo ni la kimkakati katika halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto. Nimefika hapa kwa nia moja. Kata ya Manolo, wananchi kutoka Manolo kuja mpaka hapa mmoja mmoja ni masafa marefu sana. Nimeona ni bora nifike mimi ambaye ni kiongozi wao, wamenichagua kwa nia njema niwatumikie, kufika hapa na kufanya utaratibu wa kila namna kupata magari ya sombe miche ya kahawa kama 10,000 kupeleka katika kata ya Manolo na kufika kata ya Manolo kugaia vijiji vyote 6. Kwa hiyo nimefika hapa, nimeshatafuta gari, namsubiria dereva afike saiti aanze kupakia miche ya Isombe ndani ya siku mbili hizi tatu iwe imeshafika kata ya Manolo. Lakini mimi mwenyewe pia kwa binafsi kupitia gari yangu ndogo nitabeba baadhi ya miche kuanza kuonyesha wananchi sample katika kata ya Manolo. Mimi kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zao hili kufikishwa katika wilaya hii ya Lushoto. Kwanza niwapongeze sana wabunge wangu akiwemo Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo ambaye ni mbunge wangu mimi, lakini Mheshimiwa Shabani Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto mjini, Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa jimbo la Bumbuli, na Mheshimiwa Husna Sekiboko ambaye ni mbunge wa viti maalum. Hawa wametupambania sana na wametupa hamasa kubwa sana sisi kama madiwani kwenda kwa wananchi kuweka mikutano na kuwahamasisha wananchi wahamie katika zao hili la kahawa. Lakini bila kumsahau Mheshimiwa Kalisti Razalo, mkuu wa wilaya, amepambana sana na kwenye vikao vingi ambavyo tumekaa ametuhamasisha, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri Matthew Paulo Mbaruko. Hawa wote tuko pamoja na waheshimiwa madiwani wote kwa nia moja kuhakikisha wananchi wanafanikiwa kuotesha zao hili. Binafsi nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini na wizara yake hii ya kilimo ambayo inaongozwa na Waziri Hussein Bashe anajitahidi sana katika wizara hii. Sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie mambo yaende vizuri, na sisi hatutowaangusha. Tutahakikisha kila kinachoshuka chini kinafika kwa wananchi moja kwa moja na kinaleta tija kwa wananchi.
Zao hili lina tija gani kwa wananchi lakini pia kwa taifa kwa ujumla?
Zao hili lina tija kwa wananchi. Mfano, katika eneo letu hili la Lushoto, wananchi wetu wengi walikuwa wanaotesha maharage, wanaotesha viazi na mazao mengine. Lakini haya mazao kulingana na jiografia ilivyobadilika, mvua zinakuwa za shida, mara vikiota uzaaji unakuwa uko chini ya kiwango na kulinganisha na gharama ambazo wanapeleka shambani. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tukihamia katika kahawa, ndani ya miaka miwili unaanza kupata kilo kuanzia 2 kuendelea. Kwa maana kwamba kama kilo unauza 5,000 au kulingana na soko siku limekaaje zaidi ya 4,000, italeta tija zaidi kulingana na miche ambayo mwananchi ataotesha. Baadaye akipiga hesabu kwa mwaka anapata hela nzuri ambayo inaweza ikamaliza mahitaji yake ya nyumbani. Kwanza niwaambie wale ambao wanalima mkonge, walime mkonge kwa nguvu zote na waendelee kuboresha mashamba yao na kusimamia mkonge, kwa sababu haya mazao yote haya serikali imeyachungulia kwa kina zaidi na imewekea umuhimu mkubwa, kwa maana kwamba masoko yake yako wazi. Kwa hiyo ni kiasi ambacho ukishalima, ukipambana, ukijitahidi vizuri unafanikiwa.
Jina naitwa Hashimu Hamza Karata kutoka kitongoji Vuli Shumbe. Kwa kweli mimi nimehamasishwa na hili zao kwa kuwa tushaona sasa hivi zao kama hili hapa linaweza likatutoa kiuchumi, sababu kadri kama wabunge wetu, madiwani zetu, mkuu wetu wa wilaya kama alivyotuhimiza, tumeamua kuungana nao kufuatilia maelezo yao ambao wanatueleza kuhusu hili zao. Basi tukaona changamoto zake kwamba baadaye linaweza likatusaidia, kwa sababu kutegemeana na hii wilaya yetu ya Lushoto hamna kitu ambacho tunazidi kutegemea kama kilimo. Tuseme mashamba hatuna, mashamba ambayo tunayo hapa ni kwa ajili ya kulima kilimo kama hiki cha kahawa.
Wito wako ni upi sasa kwa wakulima wengine?
Wito wangu na washauri wenzangu, tuwe kitu kimoja, tuungane kuja kuchukua mbegu kama hizi hapa tupeleke shambani tukapande, ili hata baadaye kinaweza katupatia kipato.
Jina lako tena?
Kwa jina langu naitwa Hashimu Hamza Karata kutoka kitongoji cha Vuli Shumbe.
Asante.